Nilisema deni ni trilioni 60 na sasa imeenda trilioni 90.
91.
Moja, kuna makosa kwenye nukuu.
Okay.
Kwenye nukuu kiwango nilichokitaja kwa wakati huo ilikuwa ni deni la serikali. Deni la serikali. Pana tofauti kati ya deni la serikali na deni la taifa.
Mm.
Deni la taifa linahusisha deni la serikali pamoja na deni la sekta binafsi.
Mm.
Mfanyabiashara binafsi, kampuni binafsi ikienda ikakopa nje, inaongeza kwenye deni la taifa. Kwa mfano TBL ikienda ikakopa nje, inaongeza kwenye deni la taifa, linakuwa deni la taifa, deni la nchi.
Mm. Inakuwa deni la nchi. Mm. Mm.
Wanapotuangalia deni letu likoje, watajumlisha na ya TBL. Bakhresa akienda akakopa nje, Mohamed Enterprises ikaenda ikakopa nje, GSM ikaenda ikakopa nje, inaongeza kwenye deni la taifa.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunapojadiliana, ukiangalia sasa kwenye hotuba ile unaona tuna concentrate sana deni la serikali, deni la serikali.
Mhm.
Hatu concentrate sana, pamoja na kwamba tuna monitor deni la sekta binafsi, lakini hatu concentrate sana na deni la sekta binafsi, kwa sababu sekta binafsi tunashawishi mitaji ya sekta binafsi ni mikopo.
Mm.
Sisi tunakusanya fedha kibajeti, lakini sekta binafsi mitaji yao ni mikopo,
Mm.
ama uwekezaji, hizo nani za aina mbili. Kwa maana hiyo sasa tulipokuwa tunataja trilioni 60, tulikuwa tunaelekeza zaidi deni la serikali, na deni la sekta binafsi huwa tunataja tunapotaka kutaja deni la taifa. Kwa maana hiyo sasa tuna deni la serikali na tuna deni la taifa.
Mm. Aha. Mm.
Deni la taifa ni takriban trilioni 90.
La taifa.
Kuna wengine wanasema 91, wengine wanaweza kupata 92. Hiyo ni exchange rate, inategemea umetumia exchange rate gani na uko siku gani.
Mm. Mhm.
Hicho ni kitu kinaweza kikabadilika.
Inapanda na
Kinaweza kikapanda na kushuka. Unaweza hata tuko hapa hapa wewe ukatumia exchange rate ya umeiona kwenye bureau, ama mimi nimeiona CRDB, ama wewe ukaiona hapa, kama haziko sawa tunaweza tukaja na namba tofauti ya deni hilo la jumla.
Mm.
Kwa hiyo ni kama trilioni 90. Kwenye hizo trilioni 90,
Mm.
73 ni deni la serikali,
limeongezeka hapo sasa.
imeongezeka, na trilioni takriban 16 ni lile la sekta binafsi.
Sekta binafsi, ambapo kwa wakati unaielezea miezi 6 iliyopita alikuwa anahitaji kija, tulikuwa kwenye 60 na ngapi deni la serikali?
Tulikuwa kwenye 60 na tulikuwa kwenye 60, 60, 61.
Mm.
Sasa jambo gani linatokea hapa? Maana yake hiyo na yenyewe ni jambo la muhimu sana, ili uone sasa.
Ndio.
Wakati ule ule pale kwenye budget, wakati tunaisoma budget, tuliomba ridhaa kwa bunge tutoe non-cash bond ya trilioni 2.7 kwa ajili ya wazee wetu.
Kwa tafsiri nyepesi hiyo ni nini?
Tafsiri rahisi, maana usiweze mambo ya
Hiyo non cash bond.
Non-cash bond.
trat na swap.
Non-cash bond ni mkopo ambao tunawapa wenzetu dhamana, kila inapoiva wawe wanapata fedha ya kuwalipa wazee.
Mm. Mhm. Okay.
Wazee wetu wengi walikuwa bunge likikaa, wengine wanakuja misikitini, hawana hata pa kulala, wengine wanalala makanisani. Wazee wale
Wasiojiweza wale unasema au?
waliofanya kazi wastaafu wa kabla ya mwaka 1999 kwenye PSPF walikuwa wanadai serikali, wamesha staafu, ni fedha yao, lakini mifuko ile haina fedha, na mifuko ile ilikuwa inadai serikalini.
Mm. Mm. Mm.
Fedha zingine kwenye mifuko zilishafanya kazi, mnajua UDOM imejengwa kwa fedha za mifuko na kadhalika. Sasa mifuko ile ilikuwa haina fedha na fedha zingine serikali ilichukua deni kwa wale watu ambao hawakuchangia, kama mtakumbuka.
Mm.
Sasa wakawa wanadai wameshastaafu, wengine afya zinayumba, fedha haipo, hawalipwi. Mheshimiwa Rais kwa kuwaonea huruma, kwa sababu ni fedha halali wanayodai hawa na ni wastaafu na ni wazee na wametumikia nchi hii kwa heshima, akasema lazima litafutwe jawabu la hawa watu wapate fedha yao.
Mm. Mm.
Tukatoa non cash bond, hiyo dhamana ya trilioni 2.1 kwa ridhaa ya bunge. Tulishawishi bunge kwamba tunahitaji hawa wazee tuwalipe fedha zao.
Mm.
Haya, kwenye hiyo nyongeza trilioni 2.517 tulipata ridhaa ili tuwalipe wazee wetu wastaafu. Kwenye nyongeza hiyo umepata kiasi gani hicho? Trilioni 2.17 kwanza iliyopata ridhaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Samani, hiyo trilioni 2 kwenye hiyo non cash bonds, ndio? Ina maana ni mzigo unachukuliwa unawekwa sehemu alafu unasubiriwa uive. Faida ikipatikana ndio unakuja kujazia huko. Au iko?
Utakuwa unachukua kile kinachoiva.
Mm.
Ni dhamana, kwa hiyo unakuwa unachukua kile kinachoiva. Unakuwa umepata hiyo ruhusa. Na tafuta namna ya kurahisisha sana
Mm.
Maana masuala ya uchumi magumu kwa Mtanzania wa kawaida.
haya masuala ya
Lakini iko namna pia, yaani lazima ifanyike namna ya watu wa kawaida pia
kwa natafuta kalugha rahisi zaidi. Ni dhamana.
waelewe. Mm.
Ni dhamana ambayo unatoa kwenye mfumo wa kifedha. Tuna haya mambo ya bonds and securities.
Mm.
Ni dhamana, zinatofautiana muda wa kuiva.
Mhm.
Ni kama vile wewe ukaweka fixed deposit, ukaweka fedha benki, kiwango kile kikubwa ukakifunga, alafu ile riba inayopatikana ukawa unaweza kuichukua huku umeweka kile kiwango chako.
Mm.
Tafsiri.